Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio wakati tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo kimtandao ya kijamii. Bwana, tupo na Mwijaku pamoja na Baba Levo. Baba Levo bana ameweza kuposti video hapo akimuonyesha yupo na Mwijaku, wapo ndani ya gari, wanaenda, ni marafiki, lakini japokuwa nafikiaga hatua wanazinguana hivyo, lakini kwenye issue ya madili connection zote wanakuaga wako pamoja. Utaona wako Dubai, wanaenda wanamala wako Takei, wanakuwa wako pamoja, lakini wakija kuzinguana wanazinguana tena. Sasa taarifa ambayo nataka nikusogezee mwanafamilia Together Online ni kuhusiana na Mwijaku ambaye ameamua kuondoka Clouds FM. Tunafahamu alikuwa mtangazaji wa Clouds na sasa hivi amehamia Crown. Hii ni ya kwake King Kiba, ya mfalme. Kwa hiyo ameamua kutoka Clouds na kuhamia upande wa pili. Sasa Baba Levo alikuwa anamuuliza, anamshauri, anasema kwamba unajua wewe unaweza kuwa umeamua kuondoka kule kwenda kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili, lakini baadaye kuanza kujutia na kuanza kulia, unasema kwamba ningejua ningefanya nini, ningefanyeje. Lakini Mwijaku anakuambia maamuzi ambayo ameamua kuyafanya kutoka Clouds na kwenda Crown, anakuambia kwamba yeye ameyapanga yeye pamoja na mke wake na wakakubaliana kwamba okay, unaruhusiwa kwenda, nenda akafanye kazi huko na vile. Lakini anakwambia Mwijaku kule wameweza kumwahidi ataenda kusoma, watamuongezea elimu, maanake sasa hivi ana degree, anataka kapige PhD. Kwa hiyo anakwambia kwamba yeye sasa hivi ni msomi wa hali ya juu na yani tunasema kwamba ni sababu mojawapo ambayo imemtoa Clouds na kwenda upande wa pili. Sasa tuwasikilize kwanza hawa watu, alafu tuone pia maoni ya watu wanasema nini baada ya hiyo video kuwa imepostiwa na Mwamba B Reboba Fundi Majumba.
Thamani ya kitu kizuri unaweza usione ukiwa unacho, lakini kikiwa mbali ndio utaona. Tayari. Ewane, hongera.
Crown FM baby.
Hongera ndugu yangu kwa sababu umepiga hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini hakikisha maamuzi uliofanya uliyafikiria kwa kina na mke wako, make usije ukajutia.
Ndio. Yep. Ndio. Na mke wangu.
Maana nakujua kwa kujutia, sitaki ujutie.
Hapana, hapana, hapana.
Najua umefanya maamuzi sahihi.
Maamuzi sahihi sana nimefanya.
Wewe ni msomi, umesoma chuo kikuu, una degree, unaenda kwenye master ya what?
Kabisa. Kabisa. Ndio. PhD.
PhD. Kwa hiyo
Na wameniahidi Crown kuwa watanilipia PhD yangu University of Dar es Salaam. Na dissertation yangu nitaifanyia Lubumbashi wanasema.
kweli Lubumbashi.
Lubumbashi ndio dissertation yangu nitafanyia hapo, na wamekubali kugharamia.
Kwa Crown wamekupa crown au
Wamenipa mihela kwa sababu
ni hela? Okay. Naomba uwakaribishe tarehe 8 pia muwepo.
bwana, sisi mimi kama one of the big presenter, expensive presenter kutoka Crown FM, Crown TZ, na kuahidi ushirikiano mkubwa sana, na tunaomba lete kadi Crown tukusupport.
Yeah. Yeah. Nakupa kadi leo upeleke kwa King Kiba.
Yes, we are going to support you.
King Kiba.
Wewe ni kijana wetu, umetoka Kigoma na unapenda, una ndoto kubwa, tutahakikisha ndoto zako zinafikia malengo.
Yeah.
Crown ndio sehemu pekee, ndio maana tunakwambia hapa ni nyumbani.
Okay.
Tarehe jamani, tarehe 8 Mlimani City.
Yeah. Yeah.
Mmeshaambiwa vituo za kadi lini tiketi zinapatikana. Acheni utamaduni wa kununua tiketi siku ya event.
Mapius.
Unafika pale unaanza kusweti uende huku uende a nenda Macjuice, nenda Vunja Bei, nenda Lampard, lakini nenda Macjuice, nenda Shishi Food.
Nenda Shishi Food. Yes.
Ukifika Shishi Food kanunue tiketi mchana na kukumbusha. Usiende asubuhi.
Alban Mega Store pia.
Ili ukifika mchana pale unakula alafu ndio unanunua tiketi yako.
Au anunue online nilipe hapo.
Yes, au nilipe hapo au unaweza kwenda Urban Mega Store. Ukishakuwa na tiketi yako una uhakika kuja kuenjoy. Kucheka ni afya, daktari alisema.
Niko na tangazaji jipya la Crown FM.
Yeah, mtu wa maana kabisa kabisa.
Mtu wa maana kabisa. Hala.
Ametoka kuwasikia. Huyu hapa akaja Baba Levo akasema kwamba tukutane hapa, ilikuwa ni tangazo, akasema kwamba tulia nikufundishe kazi wewe nyau. Wasema kwamba timu Leonard tutajaza kweli kweli. Wasema kwamba nothing impossible. Wasema kwamba da yani ndandambwa nilikuwa napenda sana kufuatilia kipindi chako kipindi kwa Clouds, alafu umetoka jamani see, umeniuma kweli kweli. Wasema Tanzania nilikuwa naomba kama una kitu used, okay, matangazo ya biashara.
Wasikoma nasikia na wewe unapeperuka muda wowote unaenda unatoka Wasafi. Wasikwamba omba omba wa maana kabisa nyie, nyota zenu zinafanana. Sasa bro Baba Levo umemshauri vizuri huyo, maana anapenda kujutia sana. Pongezi kwako, lakini kama umefanya uchaguzi wa kuondoka na kwa akili zako timamu, basi kila la heri. Wasikwamba Baba Levo mimi nataka okay, mambo ya kubet. Wasikwamba hivi kwa nini wanaume okay, matangazo mengi kweli kweli hapa. Baba Levo yani mkiwa hivi karibu mnasapotiana kiukweli huwa napenda sana. Sio kila siku mnakuwa mnatukanana matusi mengi, kiukweli mimi huwa spendi. Wasikwamba umemshauri vizuri, maana huyu mtu bana huwa hachelewi kuanza kulia na kujutia kwa nini ametoka Clouds. Clouds ni brand kubwa sana ila toka okay. Wasikoma naona sasa umekuwa mtu safi, uchawa umeupunguza. Hapo binafsi nimependa. Kwanza ulivyotaja King Kiba, Baba Levo wa zamani asingeweza kutaja hivyo. Mimi napenda sana kiukweli. Unaonekana umekuwa sasa, hutaki tena mambo ya kijinga. Wasimila maisha yanaenda kasi siku hizi. Baba Levo anajipendekeza kwa Mwijaku. Da, maisha haya. Chao wenye mafanikio Tanzania ndo hawa sasa. Wanatukanana lakini mwisho wa siku wanajua wanachokifanya. Of course ya washikaji bana huwa wanaishi kishikaji sana. Unaweza kuona kama vile wanafokiana wanafanyeje, lakini mwisho wa siku ukaona tena wako pamoja wanapiga kazi, na ndo kinachotakiwa kuwa hivyo, sio mnachukiana tu afu mwisho wa siku hakuna kinachoendelea. Hawa washikaji kwenye michongo wanapeana michongo, na kwenye vitu vya maana wanavifanya vitu vya maana. Unajua zile wanasema kwamba jamani, mbona kama vile amejichanganya, yaani unatoka Clouds kabisa unaenda wapi kwa mfano mzee? Yaani unaachana na Clouds unaenda wapi mzee? Aise, haya ongela bana, lakini jitathmini, unaweza ukapotea mazima mzee. Wanamwambia kwamba anaweza kapotea mazima, kwa hiyo ajitathmini, ajiangalie mara mbili mbili maamuzi yake, kama tu ambavyo ameweza kuambiwa na Baba Levo na kwamba usije ukajutia baadaye kwamba oh, ningejua nisingefanya kile kile, lakini sasa unakuwa tayari umeshafanya. Kwa hiyo inabidi uwe makini, usije ukajuta baadaye. Wasa kwamba da, haya bana, kila la heri mzee baba, kila la heri mzee baba, huko endako, lakini mambo ya shule sidhani kama watakusaidia. Sidhani kama watakusaidia hao ambao unawasema. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, mambo ni kama hayo, lakini ni maamuzi yake by the way. Kaamua kuondoka, hakuna mtu wa kumzuia. Ameamua mwenyewe kwa moyo wake, kwa akili zake timamu, ameamua kwenda. Kwa hiyo sio kesi, au unasemaje? Wasi kwamba Baba Levo umemshauri vizuri sana. Kama ana akili timamu basi atulie sehemu moja, lakini kama hajielewi mwache aende, atakutana nacho. Wanamwambia hivyo, wanamtisha. Yeye anakwambia maamuzi ambayo ameyafanya, amekaa yeye na mke wake wakakubaliana, wakasema okay, haina shida, unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda. Akabidi aondoke akahamia upande wa pili. Sio mbaya, lakini sio mbaya kabisa. Bwana, mambo kama hayo. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Enjoy. Nilikuwa nakuletea taarifa hiyo ya Mwijaku kuhamia Crown na kutoka Clouds. Kwa hiyo ameamua kuhamia upande wa pili. Wewe sijui unamshauri nini? Unamshauri nini Mwijaku kwa maamuzi yake ambayo kayafanya? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Endelea kuenjoy taarifa nyingi ambazo kila siku tunakuletea ewe mwanafamilia wa Together Online. See you once you see me kwa updates zaidi. Ciao.
Our hearts beat.